Kwa hiyo Yesu ni nani? Ni mtu. Anasema muktadha. Hapa kuna nini? Muktadha. Kwa sababu hawa hawakuja kuelewa. Amebisha kitu ambacho hajui kwamba kipo. Baada ya kukithibitisha, anaona hapa sasa nimeingia baridi, wacha niingize muktadha. Twende kwa hiyo aya yake ametoa,
15:3 Kutoka.
twende na ni mtu mpe sasa.
Bwana ni mtu wa vita.
Sasa tukisema kwamba Yesu inasemekana neno mtu karibu na Yesu, Yesu anakuwa binadamu. Subiri. Sasa nimekuambia ndio uelewe Mungu si binadamu. Na hapa ameitwa mtu wa vita.
Takbir!
Sasa mwalimu, naomba nikuulize swali.
Mungu sio nani? Mungu sio binadamu. Ushasema katisha.
Wewe ukijifanya mgonjwa unakuwa ni mgonjwa?
Ukijifanya mgonjwa si mgonjwa.
Wafilipi 2:3.
Filipi 2:3. Twende. Yaani leo tamaliza babu.
Anaanzia 5.
Hakuna mtu yoyote anaweza kutetea uungu wa Yesu kupitia Yesu. Narudia tena. Duniani hakuwahi kutokea mtu yoyote akauthibitisha uungu wa Yesu kupitia Yesu. Hatatokea na hatatokea na hatapatikana, isipokuwa watu wanaotaka kumvisha cheo kwamba Yesu ni Mungu lazima apite kwa Paulo, kwa sababu Paulo ampandishe cheo Yesu awe Mungu ili Paulo achukue cheo cha utume. Hii ndio dalili zao. Lakini unaona vile wanahangaika. Tangia nimetoa kwamba nani anaweza kutupatia vasi moja kwa ulimi wa Yesu aseme mimi ni Mungu, wanamkimbilia Paulo. Twende kwa Paulo.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Na kwa nini? Maliza. Na asante. Teremka, anasema na na Hebu mpe,
Nikisema hii maiki na mfano wa rungu, hii maiki inakuwa rungu.
sio rungu.
Kwa hivyo Yesu akiwa na mfano wa mwanadamu, yeye ni mwanadamu kwa kuwa na mfano.
Kwa yeye ni mwanadamu tu, kwa sababu amesemewa na Paulo. Sasa asante sana.
Wewe, kwa hiyo hii ni rungu.
Mpe sasa tena maiki. Ametoa mfano mzuri. Hii maiki nilionayo nikisema ni rungu itakuwa rungu, nikamwambia sio rungu. Na nikisema kwamba Yesu ana mfano wa mwanadamu atakuwa mwanadamu. Maneno haya anayasema Paulo. Sasa tumuulize Yesu mwenyewe atuamulie kati ya mimi na huyu bwana. Wacha Paulo atulie. Yesu aseme kwa mdomo wake yeye ni nani? Kitabu cha Yohana 1:45. Mimi naenda kwa Yesu. Nyinyi kipieni kwa 1:45.
1:45.
Twende wewe.
1:45.
Yohana.
Yohana.
Wameshindwa kutoa injili nne. Mathayo, subiri. Mathayo, Luka, Marko na Yohana. Hizi injili nne ndio zinaongea mambo ya Yesu. Lakini kwa sababu mada hii Yesu hakuwahi kusema mimi ni Mungu, wanamkimbilia Paulo. Sasa wacha tuone kati ya Paulo kumsemea Yesu kuwa ni Mungu na Yesu mwenyewe, tutamsikiliza Paulo ama Mungu? Twende baba.
Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Na twende baba. Na teremka. Teremka 49.
49 inasema, Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe mwana wa Mungu, ndiye mfalme wa Israeli, ndiye mfalme wa Israeli.
Na Nathanieli akamjibu, wewe mwana wa Mungu. Teremka, maliza.
Yesu akajibu akamwambia,
Hebu subiri. Yesu akajibu akamwambia, bimaana maneno tutakayosikiliza hapo yanatoka kwa ulimi wa Yesu, sio Paulo, kwa ulimi wa Yesu. Yesu akajibu akamwambia nini?
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia, nilikuona chini ya mti, nilikuona chini ya mti, waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
Maliza. Aha. Na teremka, utayaona mambo makubwa kuliko haya unayoyaona sasa hivi. Teremka.
Akamwambia, amin amin nawaambia,
Yesu akamwambia, amin amin nawaambia. Kwa subiri, kwa mujibu wa Biblia, ukiona neno likiandikwa amin amin nawaambia, bimaana kweli kweli nawaambia, bimaana hapo kuna kauli ya kusisitiza. Yesu anawaambia watu, maliza.
amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka
Na taziona mbingu zimefunguka
Na malaika wa Mungu
Na wakifanyaje?
wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Na takbir.
Allahu Akbar.
Ya, subiri subiri. Hapo jamaa wanaumia. Walisema Yesu sio nani? Sio mwana wa Adamu. Yesu kwa ulimi wake anasema mimi ni mwana wa Adamu. Sasa kati ya huyu rasta ambaye tuko naye leo hapa na ulimi wa Yesu, tuamini nani? Inna lillahi. Hebu mpe kaka mwingine swali. Mzee gani? Mpe wa mwisho. Na watatu mpe. Mpe maiki. Wewe mada ni nyingi, mpe mwingine arambe. Kidogo kidogo tu. Unajua mimi nakuaga wa haki. Kidogo kidogo tu, kidogo. Wewe ukitaka tupite na mimi mpaka saa 12 jioni, nitakupitisha maeneo hujawahi pita. Na sitaki twende huko, mpe wewe mwingine. Ndugu yangu, habari yako? Haya. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Nawe pia.
Mimi nimetangaza jina, naitwa Idrisa. Wewe unaitwa nani?
Nami naitwa Michael.
Unashiriki kanisa gani siku hizi?
Kanisa nashiriki SDA.
SDA.
Naam.
Oh, hii imeandishwa na mama huyu. Asante sana. Swali lako.
Swali langu kwanza, umedanganyia umma ati kana kwamba Mungu hajaionekana. Mimi natoa andiko leo Mungu kaonekana. Alafu tuingie mada Yesu ni mwana wa Mungu.
Hebu subiri. Leo mada si mwana wa Mungu. Mimi sikusema Mungu hajaonekana, hajawahi onekana. Subiri. Nimetoa andiko kwa Biblia.
Ndio.
Biblia nimetoa kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:16.
Ndio. Ndio.
Ndio ilisema Mungu hajafanya nini?
Hajaionekana.
Sasa unanilaumu mimi ama Biblia?
Mimi nitakutolea Biblia hiyo hiyo tu.
Twende vizuri kwanza kabla unilaumu.
Na kulaumu kwa sababu iliandikwa
Wakati mimi nimenukuu andiko linasema Mungu hajafanya nini?
hajaionekana.
Mbona wewe unanilaumu mimi?
Acha tulaumu Biblia.
Takbir! Kumbe Biblia na aseti eh? Unaingia mtego tena.
Kwanza nilikuwa nataka nitoe hiyo andiko yenye nasema Mungu alionekana Kutoka 24:10.
Twende. Usitoe sasa. Toa sasa. Aya, sasa Biblia acha zipigane. Biblia sasa ndio zinafanyaje? Zinapigana. Waislamu sisi kando na Qur'ani yetu. Biblia hii ndio inasema Mungu hajawahi onekana. Leo tena Mungu ameonekana. Sisi Waislamu tuko safi kabisa. Mungu hajawahi fanyeje? Hajawahi onekana. Soma andiko.
Wakamwona Mungu wa Israeli chini ya miguu yake palikuwa.
Sasa. Soma andiko.
Wakamwona Mungu wa Israeli chini ya miguu yake palikuwa na kama sakafu iliyofanyizwa kwa yakuti samawi.
Asante. Na hebu subiri. Alipokaa Bernard hapo alitoa Qur'ani sura ya pili aya yake ya pili. Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na kitabu hiki ni mwongozo kwa wamchao nani? Mwenyezi Mungu. Aya ya kwanza aliyotoa Bernard. Takbir!
Allahu Akbar.
Nikasema leo mimi sijagusa Biblia, wacha nitembee kwa nini? Kwa Qur'an. Na kwa sababu alisapoti akasema kweli hiki kitabu hakina shaka ndani yake. Wakati nimekaa hapo nikatoa kitabu cha Timotheo kwanza 6:16, Mungu hajawahi onekana. Mchungaji mdogo akasema hapana, hii Biblia ndio inatudanganya. Mbona huku Mungu inasema hajaonekana na huku Mungu kafanyaje? Kaonekana. Sasa hapa sisi Waislamu tunaingilia wapi? Hebu mpe maiki kwanza, mpe chombo. Aha, lete hoja sasa.
Kwanza tumeona ya kwamba katika Kutoka Mungu kaonekana mpaka miguu yake inaonekana.
Na mpaka miguu imeonekana. Asante.
Alafu wewe unatoa andiko ati Mungu hajaionekana.
Mimi nimetoa, sio?
Sasa kwa swali langu sasa, wacha niulize swali.
Uliza swali sasa.
Nilikuwa nauliza swali katika Qur'ani 43:81 isomwe.
Isomwe. Isomwe. Takbir! Acheni Biblia, kujeni katika kitabu ambacho ni huda linnas, ni mwongozo kwa ajili ya watu. Kwa nini kitabu kinagongana gongana? Mara miguu ya Mungu imeonekana, sijui na viatu, sijui ilikuwa haijavaa na huku. Hey, jamani, soma aya wewe. Naona walimu wameingia hapa, simalize time kubwa. Qur'ani ngapi?
43:81 inasema, sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma angalikuwa na mtoto
43:81. Twende. Na asante. Angelikuwa na mtoto Asante.
Mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu.
Na Haya, mpe.
Sasa swali langu, kama Mtume Muhammad anasema mimi ningalikuwa wa kwanza wa kumsujudu Mtume.
Ndio. sallallahu alaihi wasallam nani?
Sasa angekuwa wa kwanza aje na ndiye wa mwisho?
Soma aya vizuri. Unaona sasa hizi aya naandikiwa usiku hawa.
Rudia.
Sema,
Hebu subiri. Qur'ani asili yake mpaka uwe na shekhe akusomeshe Qur'ani. Qur'ani si kitabu cha kugugulu, si kitabu cha kuandikiwa aya zake usiku ukaambiwa peleka kwa muhadhara. Hebu soma aya, isikilize vizuri na vile ameandikiwa huyo.
sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angalikuwa,
Ndio. Asante. Angelifanyaje?
Angalikuwa na mwana, ningalikuwa wa kwanza wa kumwabudu.
Angelikuwa anaye, hebu subiri, angelikuwa anaye mahana huyo Mungu.
Nani? Ako na mwana.
Hebu rudia tena, unaona? Rudia tena,
Qur'ani inasema kama angelikuwa na mwana ningalikuwa wa kwanza wa kumwabudu.
rudia tena. Yaani mimi ningesema ningelikuwa na gari ningeondoka saizi niende Nairobi, gari ninayo.
hauna wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi, hiyo ni Qur'ani bwana, teremka vizuri.
Sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angalikuwa na mtoto.
Na asante. Na nani mpe? Angelikuwa na mtoto
Unajua mwenye anaambiwa aseme ni mtume.
sana
Sasa juu anaambiwa kama mtume ndo anasema kama angelikuwa na mwana ningalikuwa wa kwanza wa kumsujudu kumwabudu.
Kwa hiyo kumbe hana nini?
Sasa mtume ndio subiri, kama mtume ni wa mwisho kulingana na Waislamu wanasema Muhammad mtume wa mwisho.
Hebu kabisa.
Sasa angekuwaje wa kwanza wa kumwabudu? Na ndio wa mwisho.
Swali gani sasa? Hiyo swali nimeelewa. Hebu mpe kwanza, soma Qur'ani.
Angekuwaje wa kwanza?
Soma Qur'ani. Huyu naye ni inna lillahi. Yanataka kupandisha mwalimu, hata akija sasa atajibu nini? Hebu soma hii aya vizuri.
Sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
Na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
angalikuwa na mtoto
angelikuwa na mtoto
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu.
mpe.
Ninge.
Mungu angekuwa na nani?
Na mwana.
Anaye hana,
Nani anayesema? Si ni Muhammad anasema, sema Mwenyezi Mungu angelikuwa na mwana ningalikuwa wa kwanza wa kumwabudu.
anaambiwa aseme angelikuwa asante, lakini hakumwabudu kwa sababu
Kulingana na yeye hana,
takbir.
kulingana na Muhammad, lakini angemwabudu aje?
Uliza swali sasa, uliza swali sasa.
Swali langu Yohana 5:12.
5:12 Yohana. Yaani leo nyinyi ni kutembea tu wap wap wap, yani ni kufagia. Bernard wapi?
Yohana 5:12
5:12. Sasa usikimbie, saa yako bado wanakungoja.
inasema, basi wakamuuliza yule aliyekwambia jitwike.
Twende na
Ni waraka wa kwanza wa Yohana
waraka wa kwanza wa Yohana. Muhadhara. Yaani siku tatu, siku mbili, siku hapa nimekosa raha sana. Kumbe hapa raha tupu mwanzo mwisho.
5:12 inasema, yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
Ndio. Na hebu mpe.
Sasa kulingana na hiyo andiko inasema yeye aliye na mwana anao huo uzima, asiye na mwana hana huo uzima.
Ndio. Asante. Swali lako.
Na ndio nikatoa hiyo andiko ya kwamba kwa nini Waislamu hamumwamini Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu.
Swali lako ni gani?
Swali langu, kwa nini Waislamu hawaamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu?
Kumbe Yesu ni mwana wa nani?
Kulingana na mada mimi nimetoa, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Na yule aliyekuwa hapo anasema ni Mungu, ni kweli?
Wachana na huyo.
Takbir! Leo watokee Waislamu wengine waseme Muhammad ni mtume, kundi lingine ambia hapana, Muhammad ndio Mungu. Hiyo ni dini ya Mungu kweli? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wanapigana wenyewe, anasema huyo achana naye, Yesu sio Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu. Mimi hapo siingii sana.
Mimi sijasema hivyo.
Mimi siingii.
Mimi nimesema kwa maneno yangu. Nasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Haya, swali hilo Ali atakuja kujibu. Mimi hapo nisiingie sana.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu Rasta kaa hapo kabla nimjibu huyo ndugu yangu. Hebu mpe Rasta. Rasta, uko salama?
Yeah. Sa kabisa.
Nimeona umepelekana na mwalimu na hujatoa andiko. Wewe ni rafiki yangu, mimi sitaki tupelekane hivyo.
Mwalimu nimempa maandiko mengi sana kitu.
Hebu 11:29 Mathayo, sikiliza hiyo.
11 11:29 Mathayo 11:29.
19:29. Safi. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa ni nani na nani?
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mpe Rasta, mimi na wewe tujifunze kwa nani?
Ndio, kwa Yesu.
Wapi Yesu alisema yeye ni Mungu?
Nimetoa aya nyingi lakini nitakupa.
Ah, mimi sitaki, sikiliza, sitaki hizo mingi.
Sawa.
Yesu
13:13 Yohana.
mpe.
13:13 Yohana 13:13 inasema, nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema.
Monita safi umanena. Mpe niyo
Hiyo aya Yesu anasema tunamuita mwalimu na nani?
na Bwana sijui.
Na sisi tunafanya nini? Tunanena vema. Kwa hivyo hatukosei kusema Yesu ni nani?
Ehe, ni Bwana ya nani?
Bwana. Sasa tujue maana ya neno Bwana, si kwa mujibu ndio nakwambia.
Pole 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 pole, nimekuambia aje?
Sasa Bwana ya nani?
Mimi sitaki tuende hivyo. Bwana ya nani?
Bwana wetu sisi.
Naam.
Bwana kwa mujibu wa Biblia, Bwana ni nini? Sio hiyo yenu mnasema kwa mujibu 10:10 Yeremia, twende.
Ni 10:10 Yeremia. Na Bwana ni Mungu.
Bwana ni Mungu. Kwa hiyo kwa Yesu anasema kwa mujibu wa Biblia sisi tuna, yaani yeye sasa yeye ni Mungu.
Yeye ni Bwana. Bwana.
Tunamuita Mungu.
Safi.
Na Biblia anasema tunanena vyema.
Yohana ngapi ngapi? 13 17:3.
13:13.
Sikiliza hiyo.
17:3 Yohana inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Aha. Na uzima wa kujua nani na nani uliye mpe Rasta na Yesu Kristo uliye.
Ndio mliyemtuma.
Kwa hivyo kuna Yesu ni mtume na kuna nani?
Yesu alijifanya mtume.
Sija kuwasubiri kwanza, mpe.
Hapana. Ngoja, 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 ngoja.
Hebu mpe kwanza. Mimi si nimekwambia hiyo maneno sitaki.
Sawa Karanja, twende polepole. Ni sawa.
Sawa. Uzima wa milele ndio huu, wakujue nani na wa nini?
Yesu na Yesu Kristo uliyemtuma, Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Hana Yesu Kristo. Nini maana ya pekee?
Ya pekee inamaanisha hakuna Mungu mwingine.
Aha, asubiri.
Ndio.
Nini Rasta anaishi peke yake, ako na bibi?
Ukiishi peke yako uko peke yako.
Hauna mtoto na una nani?
Hauna bibi. Haya.
Aha, subiri sasa.
Hiyo ni kwa mantiki. Ngoja subiri.
Ah, subiri.
Mwalimu, unajua wewe Ranches unapenda kukimbia.
Sawa, sema.
Wewe umesema kwa mujibu wa mantiki ya binadamu. Sawa?
We 4:7 wewe mhubiri, 4:7 mhubiri.
Haya. Kabla uende kwa
4:7 mhubiri, hatuendi kichwa Rasta, na utaniambia wapi Biblia imekwambia ushuke. Kama wewe ni mwanamke utaniambia saa hizi. Soma andiko.
4:7 Mhubiri nasema 4:7,
Iseme. Sikiliza maana ya pekee ni nini wewe?
kisha nikarudi tena,
Subiri kwanza. Tatizo wa Kristo wa Sabato mnasoma Qur'ani kabla ya kumaliza Biblia. Ukimaliza Biblia msikitini, soma hiyo.
kisha nikarudi tena na kuona ubatili chini ya jua, kuna mtu aliye peke yake,
Safi. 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 Sikiliza sasa nini maana ya pekee? Aliye peke yake, safi.
kuna mtu aliye peke yake, wala hana wapili wake,
Safi. Nini? Ana wapili wake, safi.
hana mwana, hana mwana wala ndugu,
Ana mwana. Ana mwana. Safi. Nini?
hata hivyo amali yake haina mwisho.
Naam. Mpe. Kwa hivyo wa pekee hana nani?
kuna tofauti ya peke yake.
Hebu subiri.
Nitakufunza Kiswahili leo.
Hebu mpe.
Kuna tofauti ya peke yake na wa pekee.
Mpe.
Wa pekee ni one of a kind. Peke yake only one.
Hebu ndugu yangu akusaidia. Tulia Rasta. Rasta. We ndugu yangu acha mzee akae hapo. Hawa Sabato wanataka tata tata tata. Subiri sasa. Kumbukumbu la Torati 33, 32, 39. Tumalize hiyo, tujibu huyo kijana swali.
Kumbuka la Taurati. Ngapi ngapi baba?
32, 39.
Kumbukumbu la Taurati
Rasta, hiyo lazima ujibu hapo. Hiyo lazima.
inasema 33,
39 Deuteronomy, kumbukumbu.
33, 39 inasema.
32, 39.
Oh, 32, 39.
Fahamu ya kwa sasa.
Naye baba 39 inasema, fahamu sasa kuwa mimi naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
Fahamuni. Safi. Mimi ndiye. Aha. Nafanyeje?
Naua mimi, nauisha mimi.
Mpe. Mpe kwanza. Rasta, Mungu wa pekee anaua yeye na anafanya nini?
Ndio.
Anawisha.
Kwa imani yako, Yesu alienda msalabani, hakuenda.
Alienda.
Kwa hivyo anakuwa sio nani?
Anakuwa bado ni Mungu.
Subiri, mpe arudie. Yaani hapo utajibu. Rudia.
Na huyu ni mlokole sugu baba.
Ni yule mwanamke wa Michigan. Soma hiyo.
Inasema fahamu sasa ya kuwa mimi na mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine
Safi. Safi. Mimi Mungu naua mimi na kwanza hakuna mwingine isipokuwa yeye. Safi.
ila mimi.
Safi.
Naua mimi, nauisha mimi.
Mungu anaua yeye. Mpe. Yesu alienda msalabani kwa imani yako.
Ndio.
Anakuwa sio nani kwa sababu kazi ya kuua ni ya nani?
Kwa sawa, kwa sababu kazi ya kuua ni yake, ni ya Mwenyezi Mungu.
Si sawa. Jibu swali. Jibu swali. Jibu. Mpe huyo.
Ehe.
Ayubu 38:3.
Mambo ya Ayubu.
Ulikuwa unaenda kichwa kichwa, mimi siendi hivyo.
Saa ni mwako.
Kumbuka mimi nimesoma hiyo Biblia miaka hiyo, ndio unaniona hapa. Kwa hivyo una kitu mpya unanitolea hapo.
Ayubu.
Soma hiyo.
Zaburi alafu Ayubu.
Ayubu 38:3. Yaani rasta wewe lazima ujibu.
33.
Kwa kuwa Yesu alienda msalabani anakuwa sio Mungu kwa sababu kazi ya kuua ni ya Mungu. Nani alimuua wakati yeye ni Mungu? Soma hiyo.
33:8.
Aha. Aha.
Mambo ya Ayubu.
Aha.
Ninaye baba 33 38:3.
38:3. Lazima ajibu.
Alafu Rasta analalamika anasema ile simu alikuwa na Google kukopa imezima.
Aha. Ana amekopesha Biblia nyuma, bairo zimejaa. Soma hiyo.
38 ngapi baba?
Aha. 3.
3.
Aha.
Basi jifunge viuno kama mwanaume, maana nitakuuliza neno nawe uniambie.
Jifunge kama mwana, mtafanyeje? Nawe mpe. Rasta. Biblia inasema ukiwa mwanaume ukiulizwa ufanye nini?
Useme
Sasa nakuuliza, kazi ya kuua ni ya nani?
ni ya Mungu.
Kwa kuwa Yesu alikufa, aliyefanya kazi ya kumtoa roho na yeye ndiye anafanya hiyo kazi nani?
Ni Mungu.
Kwa hivyo Yesu sio nani?
Na Yesu akisema yeye anajitoa roho yake mwenyewe utasemaje?
Subiri kwanza.
Umekimbia sana.
Subiri.
Umetoa maandiko ya kujitetea sana.
Subiri kwanza. Jibu swali.
Umejitetea.
Jibu swali. Hebu subiri.
Naweza kupatia pia mimi maandiko.
Subiri. Mimi nimekupa tu maiki kwa sababu niliona
Yesu alitoa roho yake mwenyewe. Nikupe andiko.
Mpe mwalimu. 3:1 Ibrania, imprimato.
Hiyo ni 3:1 Waebrania.
Imprimato.
Ai, Bwana amejinyonga. Wewe namna gani bwana? Mambo ya Waebrania. Na
3:1 Ibrania, aya na mchuzi wake.
naye baba 3:1.
Ndugu mwingine anasema Mungu ako na mtoto.
Mambo ya Waebrania
Utaniambia kama alikuwa mwanamke ni azae. Soma hiyo.
3:1.
Mungu anaumba azai, ndugu yangu.
Azai Mungu bwana.
Aha.
Na akizaa ataenda mataneti gani? Na pumuani haimtoshi. Inasema kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na mtume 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 na kuhani mkuu wa muungamo yetu Yesu.
Soma hiyo. Watakatifu. Safi. Utu safi. Nani? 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 Safi. Nani? Mpe. Biblia inasema Yesu ni nani?
Kwa mujibu wa hiyo aya inasema Yesu ni mtume.
Mpe amalize.
Ngoja kwanza.
Amalize alafu unasema. Ufafanuzi hapo chini. Kristo.
Ufafanuzi.
Kristo.
Kristo ni mtume kwa sababu alitumwa na Mungu kwa kukomboa watu.
Ehe. Safi. Alitumwa. Mpe. Mpe.
Aya, wewe ngoja.
Pole pole.
Aya, Waebrania 1.
Andiko ni yangu, nifafanue alafu utoe.
Sawa.
Sawa. Andiko inasema Kristo ni mtume kwa ajili ya alitumwa na nani?
Hiyo si andiko, hayo ni maelezo.
Mpe arudie. Sasa subiri.
Ngoja.
Mpe arudie basi.
Hayo ni maelezo na si maneno ya Mungu.
Haya, aya inasema nini?
Soma aya.
Aya, soma aya, msongezee.
Aya inasema kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa muungamo yetu Yesu, Yesu, Yesu.
Ehe. Watakatifu. Ehe. Mtafakarini kuhani nani? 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 Mpe sasa. Mpe sasa. Hiyo ni aya.
Aya, ni sawa.
Subiri, hiyo ni aya.
Hiyo ni aya.
Inasema Yesu ni nani?
Ni mtume na Mwenyezi Mungu na Yesu.
Alitumwa na nani? Kwa hivyo kuna Mungu na nani? Kwa hivyo Yesu sio nani? Mpe, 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 mpe.
Alipokuwa binadamu hakuwa Mungu. Sasa ngoja kidogo.
Hebu mpe kidogo.
Baraka.
Nakupa. Mimi ndio nime kwanza last chance kuwa yako.
Kwani mimi sitatoa aya? Wewe unataka tu kutoa aya peke yako sababu unajua nitakubatiza nikitoa aya.
Si unaona huyu anasema, sikiliza. Wewe unibatize.
Aya, twende. Ngoja pia mimi nataka kutoa aya.
Toa. Toa moja.
Sawa.
Nimekukubalisha.
Fungua Biblia.
Tujifunze kwa nani?
Achana kujifunza. Hii si Yesu ameongea. Si ni aya unatoa? Sio Yesu. Yesu ameongea.
Ni mtume wake wenye unasema ni wa Yesu.
Asante. Haya, leta Waebrania 1. Anzia sio hii, hiyo nyingine.
Oh.
Leta tu ile. Leta tu ile.
Hakuna shida.
Hebu mwalimu, hebu subiri.
Biblia tofauti. Hii pia ni Biblia. Oh, hii niweke kando. Hii haisemi ukweli.
Oh, kumbe inasema watu inasema ukweli.
Alibaba, Alibaba, subiri kwanza.
Haya.
Mimi Rasta, wewe rafiki yangu, si ni kweli? Nilikupa maiki ili nikuoneshe huko kwenye unaenda hakuna. Sasa subiri, nakuletea karaoke ya Kulambe. Nataka nimjibu dakika 5 kama Yesu ni mwana wa Mungu au si mwana wa Mungu. Mpe maiki huyu.
Walimu wako wengi.
Mpe huyu.
Wengine nao wamesimama nyuma ya magari huko.
Mpe huyu, mpe huyu. Maiko, chukua maiki. We Alibaba, mpe huyu maiki.
Ndio. Oh, huyu.
Aha.
Haya.
Huyo huyo maiki. Michael, unasema Yesu ni mtoto wa nani?
Naam. Wa Mungu ni mwana wa
Aha, alizaliwa na nani?
Mariam.
Mariamu ni Mungu ni mtu? Mariamu ni Mungu ni mtu?
Mtu
Mtu akizaa anazaa nini?
alizaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Sijakataa huko, huko tunakuja.
Hakuingiliwa na mwanaume hata mmoja.
Hiyo ni ukweli.
Ndio.
Lakini nakuuliza alizaliwa na nani?
Na Mariam.
Mariamu ni Mungu ni mtu?
Mariam ni mtu
Mtu akizaa anazaa nini?
anazaa binadamu.
Kwa kuwa Yesu ni nani?
Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ni kweli. 3:59 Qur'ani ni kweli ndugu yangu. Hatuwezi kukataa ukweli.
3:59 Qur'ani nasema.
Hatuwezi kataa ukweli.
Haya, ndio hiyo usikize vizuri. 59 inasema bila shaka hali ya Isa, hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adamu.
Iseme. Aha. Aha. Mbele ni hali alimwambia
Alimwambia, alimuumba kwa udongo, kisha akamwambia kuwa, basi akawa anayo
nini? Kisha akafanyeje? Mpe. Kumbe Mungu aliumba Yesu kwa kumwambia kuwa akafanyeje?
Akaumba Adam, sio Yesu.
Mpe arudie, mpe arudie.
Nimesema Adam.
hali inasema
Alafu rafiki yangu usikuwe mweupe sana, rudia hiyo.
wewe utapakwa rangi usiwe mweupe. Inasema bila shaka, bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adamu.
Ehe. Safi. Safi. Mbele ni nani? Safi.
Alimuumba kwa udongo, kisha akamwambia kuwa, basi akawa.
Kwa udongo, kisha naka maliza nini?
Hii ni haki inayotoka kwa Mola wako, basi usiwe miongoni mwao wanaofanya shaka.
Mpe. Mpe. Ndugu yangu, kumbe Mungu aliambia Mariamu akuwe na nini akawa?
Naam. Aliambia Adam
Mpe arudie.
Ai, ndugu yangu, yule mwalimu alikufundisha alikuwa na shida sana. Haki ya Mungu kuelewesha itakuwa ni ngumu.
Rudia.
Inasema bila shaka,
Safi. Sikiliza ndugu yangu, tunatolewa wasiwasi wote. Ehe.
bila shaka hali ya Isa, hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adamu.
Ehe. Hali ya Yesu, hali ya Yesu ni hali alimuumba,
Alimuumba kwa udongo,
kisha
inasema kisha akamwambia kuwa, basi akawa anayo.
kisha akamwambia, kisha akafanyeje? Mpe. Kumbe Mariamu aliambiwa na Mungu zaa, akafanyeje?
azaa bila kuingiliwa na mwanamke.
Bila pa kufanyeje? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu azai anau,
Lakini ukisema hivyo
lakini ndio imefanya kanisa mingi zimefunguliwa mpaka SDA.
Qur'ani 19:21.
Mpe asome.
19:21. Isiwe haya ya kukopa, ili uwe umekesha ukasoma.
Alafu huyu ndugu yangu babu, huyu mzee aruke pande ingine.
Huyo
Huyu jana alikuwa na ushabiki, akuje pande hiyo Salimu akuje amsalimie kidogo. Soma hiyo.
21 inasema 19 19 19.
Ehe.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malaika wakasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Safi. Nini? Ehe. Safi.
Akasema, nawezaje kupata mtoto hali hajaniguza mwanaume yoyote kwa njia halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Nini? Safi. Anataka maiki.
Mesha.
Umesikia?
Usifunge hapo mwalimu, hapo hapo.
Mariam hakuingiliwa na mwanaume, na malaika anakuja anamwambia mimi nimetumwa na Mola wako mtakatifu.
Ungenielewa, mimi sijasema Mariamu aliingiliwa. Hajaingiliwa na mwanaume yoyote.
Lakini alizaa Yesu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ni kweli. Lakini hakufanyeje?
Sasa wewe unasema kaumbwa kama vile Adam aliumbwa.
Mpe arudie, sio mimi.
Haya.
Sio mimi.
Inasema malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako.
Safi. Rudia hapo 43 59 3:59.
3:59 Qur'ani nasema
Alafu usikilize ndugu yangu.
mosmos.
3:49. Aya, inasema. Aya, inasema na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli, kuambia nimekuja na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege.
3:59.
59. Okay, ninayo 59 inasema. Inasema hali bila shaka.
Asa. Safi.
Usikize bana, utasoma saa ngapi na usikize tafadhali.
Funika Bible.
Sikize kwanza aya. Inasema bila shaka hali ya Isa, hali ya Isa ni kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adamu.
Mbele. Safi. Sikiliza, ni kama hali ya Adamu.
Alimuumba kwa udongo,
Sikiliza, Mungu hakuzaa, alimuumba kwa udongo.
kisha akamwambia basi akawa. Haya, hiyo kidogo. Hizi vitu.
Mpe mzee,
Bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adamu.
mpe. Alimuumba kisha
Alimuumba kwa udongo, kisha akamwambia kuwa basi akawa.
umesikia?
Ndio.
Si kuzaa, alimuumba. Penye aliumba nani?
Alimuumba. Na hii 19 inasema alizaliwa na Mariam.
Subiri kwanza. Kuna kuzaa na kuna kuumba.
Sasa alizaliwa na akaumbwa.
Nani alizaa?
19 inasema Mariam anaambiwa na malaika, Mola wako mtakatifu nitakupa Mungu
Subiri. Huyo malaika ametumwa na nani? Aha, alete habari za kumzaa nani?
Yesu.
Subiri sasa hapo hapo. Mpe
Haya. Haya. 1:29 Mathayo.
1:26
1:26 mambo ya Mathayo.
ya Luka.
Oh, Luka. Haya mambo ya Luka.
26 na mwezi wa sita malaika Gabrieli.
Mwezi wa sita. Ndio hii.
Rasta.
Mambo ya Luka. Huyu Luka na huyu Rasta inaonekana hajatosheka.
Wewe Rasta. Rasta.
Anafaa toshelezwe.
Kama uko na hoja ka sogeze mkutano hapo nyuma.
Inasema. Inasema.
Na hujatuambia naye alikwambia ushuke. Kaa hapo utatuambia kama ni mgeni utatuambia. Soma hiyo.
Inasema mwezi wa sita, mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Aha. Safi. Malaika. Safi. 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 Na nani? Safi. Safi. Nani? Safi.
Akaingia nyumbani kwake,
Malaika akaingia kwa Mariamu.
akasema, salamu, uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Nini? Kwanza amemwambia salam, salama alaikum. Safi, twende.
Salam.
Twende. Umejaa neema.
Umepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Safi. Safi.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni,
Safi. Malaika Mariamu akawaza moyoni ni gani?
salamu hii ni ya namna gani?
Safi.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Nini? Usiogope Mariamu. Nini? Safi.
Tazama,
Tazama wewe sasa Mariamu.
utachukua mimba
Sikiliza, utachukua mimba.
na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu.
Safi. Nani? Safi. Safi.
Yesu anayo.
Mpe. Ukizaa utamuita nani?
Yesu.
Kwa hivyo malaika ameleta habari za kufanyeje?
Za kumzaa mtoto Yesu.
Pasipokuwa na nani?
Basi bila kuingiliwa na mwanaume.
Kwa kumwambia zaa akafanyeje?
Akazaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Sio uwezo wako sawa ama wa Mariamu, ni kweli?
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na Mungu malaika.
Ambaye ametumwa na nani? Sasa hoja yako ni gani hapo?
Unajua ndio ukatoa andiko.
Mimi nimetoka kukuonesha Mungu azai, anaumba, na alituma malaika amletee Mariamu habari ya kumzaa nani?
Nami nakuuliza hivi, Qurani 19:19 na hiyo umetoa 3:43, basi zinagongana.
Sijatoa 3:43.
Maana inasema
Mwalimu, sikiliza Michael.
Sijatoa 3:43, nimetoa 3:59.
Ndio hiyo inasema akaumba, na hii ingine inasema kazaliwa. Sasa tuamini gani tuache gani? Kwa Qur'ani tuamini gani tuache gani?
Subiri.
Maana hii kazaliwa, hii kaumbwa.
Subiri. Habari kwa Biblia zimeletwa na nani?
Hii imeletwa na malaika.
Aha, Qur'ani habari zimeletwa na nani?
Na malaika.
Aha, sasa pole pole tunaenda pole pole sasa. Aliyezaa Yesu ni nani?
Mariam.
Mama yako anajua baba yako, ni kweli si kweli?
Kabisa.
Wapi Mariamu anaambia Yesu yeye ni mtoto wa Mungu ili tuamini? Kwa sababu Mariamu ndiye anajua baba.
Luka 2:42.
Mpe asome. Mariamu anasema Yesu ni mtoto wa Mungu.
Luka 2:48.
Mpe.
Asante sana.
Ikisema Mariamu anaambia Yesu ni mwana wa Mungu, tayarisha maji ya mtungi yote iko hapo nyuma yako.
Mariamu
Soma hiyo.
2:48.
Aha.
Mambo ya Luka inasema 48, naye baba inasema hivi, na walipomwona walishangaa, na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Aha. Safi. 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 Safi.
Tazama, baba yako
Tazama. Sikiliza, baba yako. Baba yako Yesu na mimi
na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Mpe kwanza. Mariamu anaambia Yesu wakiwa na baba yake wamefanyeje?
Walikuwa wanamtafuta.
Baba mgani?
Amalize andiko, andiko itaisha.
Mpe asome sasa. Alafu uniambie walimtafutia wapi?
Ina maana Mungu alikuwa anatembea na Mariamu.
Sasa atatuambia walimtafutia wapi? Soma hiyo.
Mungu alikuwa anatembea na Mariamu. Pole sana.
Soma hiyo tu ya mwisho tumkaribishe Salimia huyu.
Inasema na walipomuona walishangaa, na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Aha. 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 Nini? Aha.
Tazama,
Mariamu anamwambia tazama Yesu wewe.
baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Baba yako wewe Yesu na mimi mama yako Mariamu tukifanyeje? Walikuwa wanamtafutia wapi? Hiyo ni A. Jibu.
Akawaambia,
Aha. Nini?
kwani kunitafuta hamkujua ya kuwa imenipasa kuwemo katika nyumba ya baba yangu?
Nini? Safi. Mpe anataka.
Sasa nyumba ya baba ya huyo mnasema Yesu anichanganya.
Sasa ni saa 12 na dakika 2. Ni saa umeuliza.
Ndio nasema hivi, Yesu anasema kwani kunitafuta hamjui kwanza imenipasa kuwa katika nyumba ya baba. Kulingana na wewe unataka kusema hiyo nyumba ya baba niyo ya Yusufu?
1:45 Biblia ndio inajua.
Maana hiyo nyumba ya baba ni ya Mungu.
Si ndio hiyo 1:45. Yusufu anajua.
1:45 Yohana 1:45.
Yohana. Hiyo nyumba ni gani? Si ni kweli? Ni ya Yusufu.
Nyumba ya Yusufu 1:45.
Ehe. Soma hiyo.
Inayo 1:45 mambo ya Yohana inasema, inayo inasema,
Filipo
Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Taurati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
akamwona Nathanaeli. Safi. Nini? Yesu wapi? Na nani hao? Nani? Mwana mpe. Mpe.
Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Mtu, Hebu mpe. Biblia inasema Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Alibaba, unamsikia huyo?
Amesemaje baba?
Hebu rudia asikie. Arudie venye amesema ndio uelewe.
Oh, rudia.
Yesu ni mwana wa Mungu. Asome hiyo 1:35.
Hiyo andiko imesema ngapi?
Mbona unarukaruka?
Ngapi?
Asome hiyo 1:34. Hiyo Yohana tu hiyo.
Kitabu gani? Sawa, mpe asome.
1:34 Yohana. Nami nimeona tena, nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu.
Mpe.
Unaona?
Nani anasema?
Yohana.
Sio Yesu, sawa?
Yohana walikuwa na Yesu.
Pole pole, pole pole.
Anasema nami nimeona tena nimeshuhudia huyu ni mwana wa Mungu.
Pole pole. Michael. Nani? Ni nani anasema?
Yohana.
Sio Yesu. Sawa.
Sawa.
Sio Yesu.
Sawa.
Mimi na wewe na Yesu nani mkweli?
Yesu.
Yesu akisema utakataa utakubali.
Sawa.
Akisema utakataa utakubali. Mimi sikupeleki kwa Yohana. Kwanza Yohana hana elimu. Hiyo ni ya kwanza. Ni kweli ni uongo? Ni kweli ni uongo?
Unauliza aje?
Yohana ana elimu hana?
Kulingana na Paulo.
Hey, Biblia okay. 26:62 Mathayo. Wacha tuulize mtuhumiwa mwenyewe Yesu.
26.
Kuna shabiki hapo, mwalimu mpe kiti.
Karibu karibu, wapi shabiki?
Kuna shabiki nyuma yako, mpe kiti.
Hata kimbia ndio amekimbia.
Kawaida ya mwovu anakimbia kama hajaambiwa kimbie. Soma hiyo.
Mathayo 20 ngapi? 26 ngapi ngapi?
26:62.
62 na inasema,
Sikiliza ndugu yangu, sio hiyo andiko ingine, hiyo nakupeleka live Yesu akiwa mahakamani.
kisha kuhani mkuu, kisha kuhani mkuu.
Hey.
Unajua shida yake asikizi andiko ni kama anakuambia ai, ni yake sasa, sitoe
Hebu chukua hiyo Bible uweke hapo chini kidogo tu ndio nini. Shabiki kaa chini.
hawezi kaa nayo. Kaa fanya kaa hapo kama ndio. Ai, shabiki
Ako peke yake ama wako wawili?
huyu hata kama atakuwa peke yake hana lolote.
Hey.
Inasema, kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno?
Aha. Hey. Safi. Safi. Wewe Yesu jibu neno.
Hawa wanakushuhudia nini?
Safi.
Lakini Yesu akanyamaza.
Safi.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Nini? Utuambie kama wewe ni nani? Mwana mpe. Yesu ako mahakamani anaulizwa atuambie kama yeye ni Kristo mwana wa nani?
Wa Mungu.
Yesu akijibu, mimi na wewe hiyo majibu tufanye nini?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sijakuuliza ni nani, nimekuuliza ile majibu Yesu atatoa. Mimi na wewe tuifanye nini?
Nikubali.
Aha, mpe sasa. Kwisha, mpe.
Asante sana, amejikanga mwenyewe.
Safi. Maliza.
Inasema Yesu akamwambia, wewe umesema.
Ehe. Nini? Mpe. Michael.
Na
Yesu akamwambia yule mfalme, wewe ndio umesema, mimi ni nani?
wewe ndio umesema ni mwana wa Mungu.
Lakini sasa mpe huyo.
Lakini Yesu hakukataa.
Lakini hebu mpe, hebu mpe.
Ai, wewe
Na akikataa, subiri.
Yesu amesema wewe ndio umesema.
Wewe ndio umesema, lakini sasa na akikataa, mpe
Lakini hajakataa.
pote kama
maiki. Na akikataa, nasema na akikataa,
Hajakataa Yesu. Hawezi kataa.
mpe sasa.
anasema hawezi kataa.
Maliza.
Unajua kuna makuhani hapa.
Wewe umesema.
Inasema, lakini nawaambieni, wewe umesema, lakini
Wewe umesema. Venye huyo pastor amesema.
nawaambieni,
Lakini sasa sikiliza wewe. Yesu anakuambia lakini sasa.
lakini sasa nawaambieni, tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu.
Safi. Mwana wa Mungu.
Ai wewe, mwana wa Adamu.
Hebu muoneshe kama iko.
Ndio hii.
Umeiona?
Mwana wa Adamu, mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Mpe chombo. Mpe. Iko andiko hiyo?
Ndio nakuuliza hivi.
Andiko iko.
Imesema mwana wa Adamu.
Subiri kidogo. Andiko iko.
Imesema mwana wa Adamu.
Majibu ni ya Yesu, ni yako.
Ni ya Yesu.
Mimi na wewe tufanye nini? Ulisema mimi na wewe tufanye nini?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Subiri. Ulisema mimi na wewe Yesu.
Wacha nikuulize swali.
Na kabla hujaniuliza, subiri kwanza.
Kwa maana umesema hivyo, nataka unitolee. Yohana 3:16 inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Hata ili bali
Sasa huyu mwanaye pekee, subiri na kuuliza swali, hata kama himtaji Yesu.
subiri hapo hapo. Imetaja Yesu hiyo andiko.
Huyu mwanaye pekee aliyetolewa na Mungu ni nani?
Sawa, hapo hapo shika maiki yako. Shika maiki yako. Mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Wa nini?
Huyu katika hiyo andiko inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye pekee.
3:16. Hata ili
Huyu mwanaye pekee aliyetolewa na Mungu ni nani?
ni sijui ni nani, jijasema ni nani.
Tunaona basi Yesu.
Imesema ni Yesu. Mpe asome. Ikisema Yesu unalibatiza. Unaogopea wewe.
John 3:16
Tulia baba. Hiyo maneno ya kuongeza maandiko kwa SDA si hapa. Soma hiyo.
Inasema,
Ikisema Yesu usimame.
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mungu ali hata ili bali awe
Amina.
mpe.
Anayo
Kuna jina Yesu hapo?
Mimi nimekuuliza swali.
Jibu swali.
Huyu mwenye alitolewa na Mungu ni nani?
Wa nini? Wa pekee.
Huyu mwana mwenye ametolewa na Mungu ni nani?
Subiri sasa. Huyo ni Mungu anasema ama ni Yohana?
Ni andiko Biblia.
Msemaji.
haya.
Mpe mwalimu kidogo. Rasta tulia, usiwe na mapepe ndugu yangu. Mapepo utatolewa kanisani, si hapa. Hapa si sehemu yake. Nakuuliza hivi.
Usiruke swali uende kwa mada ingine.
Subiri kwanza.
Mimi nimekuuliza swali.
Hebu subiri.
Huyu mwana mwenye anaambiwa huyu mwanae pekee alitolewa na Mungu ni nani?
Subiri kwanza. Najibu hivi, ni nani anasema hiyo maneno?
Yesu.
Mpe arudie tena. Ya mwisho hiyo. Na usisome ingine mwalimu, mrudia hiyo. 3:16 Yohana.
Kwa maana jinsi hii
Mpe kwanza hapo hapo.
Anayesema kwa maana jinsi hii ni nani?
Yohana.
Sio nani? Unaona mnafiki wewe? Unaongopea watu mchana mchana. Hebu sasa malize hiyo andiko, mpe amalize.
Kwa hivyo
Kwa maana jinsi hii Mungu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
hata ili bali awe. Mpe jibu swali yangu niteremke.
Anayo
Wa pekee, kuna mwingine?
mimi ndo nilikuwa nakuuliza swali hujajibu.
Mimi nimesema sio Yesu.
Huyu mwana na ambaye ametolewa ni nani?
Sio Yesu.
Ni nani?
Sio Yesu. Ni huyu 31:9 Yeremia.
Nitolee ni nani?
Ni huyo.
Haya, na utajibu hoja yangu.
Mpe, si umesema ni mgani?
1:9
31:9 Yeremia. Huyu mtoto wa pekee ni nani?
31:9. Oh, mtoto wa pekee.
Ehe.
31:9.
31:9 Yeremia.
Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha kwenye mito.
Safi. Nitawaongoza. Safi. Iliyo
Shida, unajua anafundishwa kando huko. Ai, jamani,
soma, tumpe huyu, tumpe sali mwalimu. Mwache huyo.
inasema
Ehe. Huyo ni ubao, kazi yetu ni kuchora tu. Soma hiyo.
watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha kwenye mito ya maji, katika njia iliyonyoka.
Safi. Safi. Nitawaongoza. Safi. Safi. Ehe. Hawatajikwaa.
Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba, ni baba wa Israeli na Ibrahimu, na Ibrahimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Ehe. Safi. Mimi Mungu wa nani? Wa nani? Na Ibrahimu ni mzaliwa wa ngapi? Ehe. Mpe.
Anayo.
Biblia inasema mzaliwa wa kwanza wa Mungu ni nani?
Ibrahimu.
Sio nani?
Haya, mimi nakuuliza hivi.
Nauliza, sio nani?
Sio Yesu.
Mpe huyo sasa. Mpe huyo.
Kulingana na wewe sio Yesu. Mimi nakuuliza ngoja.
Mpe. Mpe huyo mwalimu. Abetie maiko nini?
Ibrahimu
Neke. Maiko, neke.
Haya, Michael Neke, nauliza swali.
Neke. Mpe huyo tuulize swali tulete mwalimu.
Neke. Wapi huyo?
Huyo mzee mwenye hapo mwisho kabisa.
Huyo. Anasema anachangaa.
Mpe huyu mwingine sasa.
Haya, wewe usichangae.
Achangamke. Asichangae. Mpe huyo wa koti. Rafiki yangu, habari yako?
Wacha mimi ni mpoa, wacha kwanza
Subiri kwanza, habari yako.
iko ni mzuri
Habari yako. Umeshinda salama?
vyema.
Hawa watu wote wanataka kujua jina yako. Unaitwaje?
Mimi naitwa Olmikaya,
Mikal. Mkristo.
ni Mkristo.
Kuna rafiki yangu mmoja anataka kukujua vizuri, wewe ni Mkristo wa pande gani? Wacha akusalimie. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Brother, dakika 7. Brother, wewe ni Mkristo si ndio? Uliza swali yako leo. Maanake jana nikizungumza nilikuona ulikuwa unazungumza pale. Sasa niulize, ndio huyo nimekuja mwenyewe.
Oh, niulize
Uliza swali yako. Alafu Hassan enda pale uchukue chukue.
ni vile nalisikia mkisema kwamba mtu akienda katika haja yeye hutawala.
We haukusikia tulisema mtu akienda haja kubwa na haja ndogo atumie maji, sio tishu, kwa sababu tishu haitoi uchafu.
Ni
Na tukasema hivi, mtu anayetumia tishu aende aangalie nguo yake ya ndani, lazima itakuwa na uchafu.
Oh. Oh, hiyo.
Tulia kwanza, tulia.
Sawa sawa.
Kwa sababu gani? Tishu inapangusa, unapanguza namna hivi. Hiyo nguo yako saa hii tukiweka matope, upangushe ile matope inabaki, lakini ukiosha na maji inatoka. Nanipata vizuri eh? Ukienda haja basi ujue kuna kasoro kasoro, tumia maji ndio uwe msafi. Hii ni usafi tu, tunafundisha watu usafi. Ukienda kwa haja tumia maji, wala hiyo hakuna mtu anawezabisha, because ni usafi. Labda mtu hapendi usafi na hapendi maji, sasa huyo ndio atatembea na makaratasi, na huyo tutamwachia hivyo, kwa sababu serikali inaweza piga makaratasi marufuku, ndio hivyo, lakini hakuna serikali inaweza piga maji marufuku, haipatikani hiyo serikali dunia nzima. Haya, una swali nyingine?
Haya, ninayo swali
Alete swali, maanake dakika tuko na dakika kama 8 peke yake.
tena. Wakati mnenaji aliyekuwa anazungumza alisema ya kwamba hamna dini nyingine ila sinagogi.
Hakuna mtu anaweza sema hayo maneno, hata kama si kuwa, hakuna mtu anaweza zungumza hayo maneno. Maneno labda alizungumza, lakini si kuwa Labda amesema hakuna dini nyingine isipokuwa dini ya Uislamu. Katika vitabu hakuna dini nyingine imetajwa kama dini isipokuwa Uislamu. Ukristo hakuna mahali imetajwa kama ni dini, na kama iko unaweza ukatupa ukatukosoa ukatuonyesha ni uongo, ndio hii imetajwa, lakini katika Biblia yote hakuna mahali imesema Ukristo ni dini. Ikipatikana mimi sihubiri tena hapa.
Na lile jambo nilikuwa nauliza, hili jina sinagogi ni lile linalohusika nawe ama na waumini wenzio?
Asante. Sinagogi linapatikana vizuri ndani ya Biblia, na waandishi wa Biblia ndio wamesema sinagogi ni msikiti, sio sisi. Ni waandishi wa Biblia ndio wakasema sinagogi ni msikiti. Na tunakubali na wewe unasema waandishi wa Biblia wameongozwa na Roho wa Mungu.
Okay. Basi sasa nami nataka kuelekeza hapa hivi.
Lete swali. Swali ndio nasubiri dakika zinaisha. Manake ulasta pia namtamani sana huyu. Maswali.
Nataka nisomewe kitabu cha Yohana.
Yohana
Yohana 8 mstari wa 44.
Chacha Yohana 8:44.
8:44 Yohana
Chacha
44 inasema 44, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ibilisi, maana ndizo
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli.
Na anataka maiki.
43.
Panda juu.
Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu nyinyi hamwezi kulisikia neno langu. Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo.
Mpe.
Nafikiri swali langu limekuwa ni hilo, kwa sababu pale Yesu anapozungumza anawaambia wale wanasinagogi kwamba yeye hutenda yale huo, yeye husema yale huambiwa aseme, na kutenda hutenda yale aliyeona Baba akitenda.
Kuja uliza.
Lakini wao wenyewe hawawezi kumsikiliza kwa kuwa baba yao ni Ibilisi.
Swali yako ni gani hapo? Nasubiri swali.
Nataka nijue, je, wewe unajua sinagogi ni la shetani ama unashiriki bila kujua?
Oh, sinagogi ni ya shetani. Na Yesu alienda kwa sinagogi.
Alipoenda ndio huyo anazungumza akiwaambia, sababu anawahurumia na ndio maana ameingia.
Ngoja kwanza kaka, usituchanganye. Manake mimi labda kufahamu kwangu mdogo. Yesu maisha yake duniani yote, maisha yake tangu azaliwe, amewahi ingia kanisani?
Alikuwa anaingia kwa sinagogi kusudi apate kuzungumza na wana sinagogi.
Tulia. Kumbe maisha ya Yesu yote alikuwa akienda kwa sinagogi?
Soma tusikie alikuwa anaenda kwa sinagogi kufanya nini? Sio kuenda tu.
Kama sijakataa. Nataka tuelewane kwanza. Kumbe Yesu maisha yote alikuwa akienda kwa sinagogi kufundisha.
Kufundisha
Asante. Na Yesu anajua sinagogi ni nyumba ya shetani.
ya shetani kusudi awakosoe
Tulia, tulia. Na Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze
kwake.
Kumbe tukijifunza kwa Yesu
Mtatoka kwa sinagogi,
inafaa tuende wapi?
mtoke kwa sinagogi.
Yesu maisha yake alikuwa akipata wanafunzi anawapeleka wapi?
Hawajapeleka huko. Soma tena hayo maandiko vizuri, alafu tuende kwa kitabu kingine. Saa kwanza hiyo kwanza tuione vizuri.
Angalia kaka, haya uliotoa sitaki nikupeleke mbio, maanake sitaki hata nitoe andiko.
Hata ukikimbia stoki kwanza.
Wala sitoi andiko yoyote. Maisha ya Yesu ndio nataka nijue. Amewahi tangu aishi duniani kuingia kanisani?
Angeenda kanisani kufanya nini na ni mkombozi na kunao wamepotea kule katika sinagogi?
Nauliza hivi, wewe unajifunza kwa nani?
Kwa andiko.
Kwa Yesu sio kwa Yesu? Wewe ni mfuasi wa nani?
Andiko ni rahisi. Na Yesu huyo anafahamu.
Tulia, nataka ni dini na wewe. Wewe ni mfuasi wa nani?
Ndiye huyo wa Yesu.
Wa nani? Wa Yesu. Maisha ya Yesu amewahi enda kanisani?
Kufanya nini na ni mwokozi?
Tulia.
Waenda kuokoa nani kanisani? Hata mhubiri mzuri ni hapa, aokoe walio hapa.
Ngoja, ni saa kuelewa kitu moja.
Asante.
Kumbe Yesu maisha yote hajaienda kanisani, lakini wewe umeenda kanisani na Yesu anasema take my yoke and learn from me. Kumbe wewe hukujifunza kwa Yesu.
Mimi najifunza kwa Yesu.
Tulia nimalize basi, nimekupa muda wako. Kumbe wewe hukujifunza kwa Yesu kwa sababu Yesu hajawahi enda kanisani, lakini wewe uliona Yesu hajielewi, wewe ukaenda kanisani.
Kuna kitu unachanganya ndugu yangu. Wacha nikwambie, haya maneno unazungumza hatujayasoma. Nataka tuzungumzie hili neno ili kama tutaweza kuzungumza kuhusu neno lingine tuweze kusoma katika kitabu cha Ufunuo. Lakini kwanza hapa kwanza tushindilie.
Kabla tujasoma Ufunuo, kabla tujasoma Ufunuo, wewe nimeona kuelewa ndio uelewi. 8:40.
Biblia ndio itasoma.
Si unaona hata Rasta anasema nimpe mic, hasa kuelewa wewe hata Ukristo hujui. Tatizo Rasta hasa kuelewa na ni Mkristo mwenzako. 8:44 40 aliyosoma huyu. Nimfunze kitu nimalize, alafu time ikifika ndio tuwai magharibi pamoja mniambie.
8:40 Yohana
Nikapitisha.
8:40 Yohana
8:40 alisoma 42, nimfunze kitu huyu.
inasema,
Na uone ataikataa saa hii.
lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Lakini sasa mpe microphone. Kumbe Yesu anasema yeye ni nani? Rudia andiko ndio nikakwambia hata Rasta anasema wewe sio Mkristo. 8:40 rudia tena, aliyotoa hiyo hiyo.
8:40 inasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Ndio anasema wewe sio Mkristo. Lakini sasa mpe microphone. Yesu anasema ampe huyu kijana huyu, mpe huyu kijana kwa. Mpe huyu kijana nikuje kwa. Unajua kaka, sitaenda na wewe kama hujielewi. Lazima kwanza ujielewe, na tukisoma tuhojiane. Wewe nimekuachia na wote mashahidi, umesoma, nimenyamaza, umemaliza. Lakini kwa sababu huwa mnapenda kuficha ukweli, na ndio mnasikia uchungu tunapokuja Waislamu, kwa sababu tutautoboa. Kwa sababu wewe umeona na kuuliza hiyo andiko wewe ndio umetoa na imesomwa mpaka yote. Sasa nataka tuende kipengele baada ya kipengele tukihojiana, lakini kwa sababu unaona ukweli utagundulika, ndio unasema wewe soma umalize, tusihojiane, ndio tuende kwa andiko ingine, kwa sababu unajua ukweli utajulikana. Unaona, si unaona sasa? Ampe Rasta aulize swali ya mwisho tuelekee. Ule ana swali, mpe basi.
Jamani.
Mpe, ameomba tu, ameomba, mpe mic. Swali ya mwisho, dakika ni ndogo, ndio naona huyu nimeona atachukua muda mrefu sana.
Asante yangu mada ni Yesu Mungu. Swali litatoka hapo.
Lete baba. Swali moja lakini tunafunga.
Basi naomba nisomewe Mwanzo 1:26
1:26, alafu uteteremke kama charani wewe.
hapo tu.
Alafu sijajua wapi ile implemento.
Alafu sasa Mwanzo 1:26.
Iende pale. 1:26 ana chacha hiyo swali ya mwisho tuelekee.
1:26 Mwanzo inasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia.
Naam. Alafu Naam. Anasema usimame hapo. Anataka mic. Na wewe Rasta usiondoke.
Haya, ngoja ngoja. Kitabu cha pili ni Qur'an. Waislamu wote tuamini Qur'an kitabu takatifu, ni kweli?
Asante baba.
Nisomee Qur'an 15:26.
15:26.
Sasa
Chacha baba, swali ya mwisho hiyo. Ya kufunga. Na
15:26
alafu kesho mje mapema sana. Naam, chacha. 15:26.
inasema, na tulimuumba mwanadamu kwa udongo mkavu unaotoa sauti unapogongwa.
Naam. Naam. Anataka mic.
leta mic. Kulingana na Mwanzo 1:26, Mwenyezi Mungu anasikika, haongei peke yake. Na kulingana na Quran 15:26 pia Allah anasema tuliumba. Swali langu, nipe andiko linathibitisha kwamba Allah alikuwa na share andiko na jambo hilo na nani? Unipe andiko katika Quran ama Biblia ambayo inaonyesha kwamba Allah alikuwa na share conversation na nani? Na msituambie mtume.
Tulia. Tulia kwanza.
Asante.
Kwanza tumalizie na Qur'ani kabla sijakuja huko. Kaa, mpe mic, mpe mic. Mungu katika Qur'an, sisi ndio Waislamu. Hatumii neno kama kujinini, anatumia kitu tunaita majestic plural. Mungu ni andiko Qur'ani 12 anza 1.
Toa andiko.
Chapcha baba.
12:1 inasema, Alif Lam Ra.
112:1 chacha baba.
112:1.
Alafu turudi pale Mwanzo 1:26 nikuonyeshe baba.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mpe mic. Mungu ni ngapi?
Anasema yeye ni Mungu mmoja tu.
Basi.
Aha.
Sasa Mungu katika Qur'ani ni mmoja.
Aha.
Alafu akiwa mmoja anatumia kitu tunaita majestic plural, kwa sababu Mungu kwa atulia, huwezi kumuuliza Mungu kwa sababu Mungu anafanya anavyotaka.
Kwa nini na utupe andiko?
Mungu anaweza akatumia wingi, anaweza akatumia umoja, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kila kitu. Lakini Mungu mwenyewe ametuambia yeye ni ngapi?
Haya, haya kama ni sawa sawa.
Alafu wewe ungekuwa kwa gogo. Tulia wewe. 1:26 uliosoma, nivutie implemento hapo. Hiyo 1:26 nikufunze kitu, ndio kwa sababu hamuelewi. 1:26 Mwanzo, piga ufafanuzi yake hapo commentary. Sikiza vizuri.
Inasema kwa sababu gani?
Sikiza, kwa sababu gani?
Kwa sababu gani Mungu atumia wingi akisema tufanye?
Tulia wewe. Anauliza huyo, hata ameniuliza kwa nini Mungu aseme tumeumba, mbona aseme nimeumba? Sasa wanakueleza kwa sababu gani Mungu atumie wingi badala ya kutumia umoja kusema nifanye. Malizia.
Akisema tufanye badala ya kusema nifanye.
Akisema tufanye, kwa nini Mungu atumie wingi aseme tufanye badala ya kusema nifanye? Je?
Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Je? Si Mungu ni mmoja, na kama ni mmoja mbona atumie wingi? Malizia.
Kuna maana mbili za kueleza neno hilo.
Kuna maana mbili ya kueleza neno hiyo tuumbe. Kuna maana mbili. Malizia.
Wataalamu wengine
Wataalamu wengine, sasa hao ni watu wataalamu wengine wanaeleza neno hilo
hueleza neno hilo kwamba Mungu, kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika
huenda Mungu alifanya ushauri na malaika. Hao ni wataalamu. Malizia.
wafuasi wake mbinguni.
Wafuasi wake mbinguni. Malizia.
Maelezo ya namna ya pili
Sasa sikiza maelezo ya namna ya pili, mbona Mungu atumie wingi badala ya umoja?
yasema kwamba usemi huo
Yasema kwamba usemi huo wa kusema tufanye badala ya kusema nifanye, sikiza, ni usemi wa fumbo.
ni usemi wa fumbo, wataka kutuonyesha utukufu,
Wataka kutuonyesha, sikiza, unataka kutuonyesha utukufu wa nani?
ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu.
Ukubwa wa na cheo cha Mungu na utajiri wake Mungu. So Mungu ana utajiri, anaweza tumia tufanye na ni mmoja, kwa sababu tulia kwanza, kwa sababu ana utajiri, ana kila kitu. Sasa soma aya 1:26, rudi kwa aya nimfunze kitu nimalize.
1:26 1:26 inasema 1:20, Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu.
Chacha Kasimu amefika reti. Mpe maiki. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano
Aha. Wangu.
wetu.
Wetu.
Asante.
Haya, wacha nitoe
Tulia, tulia, ninamalizia nakupa muda wako.
natoa maandiko.
Kabla hujatoa ingine.
Itaonyesha ni nani alikuwa anasema.
Nitakupa ingine. Mungu amesema
Tumuombe.
tuumbe. 27 hapo hapo, andiko hiyo.
Mungu akaumba mtu.
Mungu mpe microphone. Wakati ilifika kwa kitendo, ni nani alifanya?
Hebu nitoe andiko nionyeshe ni nani aliumba.
Kabla baba, si tunafunzana?
Asante. Nataka nitoe hapo. Maana mumetoa andiko.
Ngoja, naona kuna mwingine huko nyuma. Tulia kwanza wewe. Nataka utufunzane hapa.
Naona kuna andiko nini?
26 26 kwani Mungu ni mwongo? Wewe ndio nakuuliza wewe. Mungu ni mwongo?
Mungu ni Mungu.
Mungu ni mwongo?
Si muongo.
Mungu si mwongo. Mwanzo 1:26 Mungu anasema na tuumbe, sawa? 27 akaumba wawili mmoja. 27 rudia 27 aone.
Moja.
Rudia hapo 27 ona macho.
Mungu akaumba mtu.
Mungu mpe maiki. Mungu wakaumba.